Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Napenda ukweli wa kwamba hata shetani akijaribu vipi, hawezi kunifanya niwe na mtazamo mbaya. Anaweza kujaribu, anaweza nijia kwa hasira, anaweza nikabili kwa njia 100 tofauti, lakini kama nimechagua kuwa na mtazamo mzuri, hawezi kunifanya niwe na mtazamo mbaya, nawe pia hawezi kukufanyia hivyo. Unajua, kuna jambo limekuwa moyoni mwangu sana mwaka huu. Nimekuwa nikihisi kitu moyoni mwangu ambacho naweza kukitumia katika kila sehemu ya maisha yako. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikihisi moyoni mwangu. Kwa hivyo nilifikiri usiku wa leo pengine jambo hilo linaweza kuwa maudhui yangu ya mwaka huu, na jambo hilo ni kwamba kuna watu wa aina mbili duniani. Kuna watu wenye madhumuni katika yale wanayofanya na watu ambao hawana madhumuni mahususi maishani kwa viwango mbalimbali, au watu ambao hawana madhumuni yoyote na maisha yao yamevurugika kabisa. Mtu asiye na madhumuni hutaka mambo mazuri yamtendekee, lakini ataketi tu bila kufanya chochote huku akingoja kuona kama mambo haya yatatokea. Hatajaribu kutekeleza kile anachopaswa kutekeleza ili aweze kuafikia mambo haya. Anatamani tu, afadhali ningekuwa na hii, afadhali ningekuwa na kile. Atawaangalia watu wengine ambao wana vitu wanavyotamani kuwa navyo na ashikwe na wivu na wachukie, lakini hatafanya kile ambacho watu hao walifanya ili wamiliki vitu hivyo. Mtu asiye na madhumuni daima atangoja mpaka ahisi anataka kufanya jambo. Atangoja kupata hisia au aone wakati unaofaa umefika, au atakapoona marafiki zake wote wanafanya jambo hilo, au wakati litakuwa rahisi zaidi. Mwishowe, watu wasio na madhumuni kamwe hawapati kitu chochote kizuri. Kwa kawaida maisha yao ni duni, na mara nyingi wanakuwa ni watu wa kulaumu wengine. Wanalaumu watu wengine wote kwa sababu maisha yao ni magumu. Lakini kuna watu wenye madhumuni, na ningependa kuona watu wengi zaidi wakiwa hivyo. Unajua, msije mkaona ninarudia rudia jambo hili kila wakati mwaka huu, lakini jambo hili limekuwa likinijia moyoni, na ni kwamba watu ni sharti wajifunze kwamba unasoma hii kisha unaitekeleza kwa kukusudia. Huitekelezi kwa sababu ya hisia zako, au kwa sababu unataka, au kwa sababu marafiki zako wanaitekeleza, au kwa sababu unafikiri ni wazo zuri. Unaitekeleza kwa sababu ni sahihi, na unaamini kwamba ukitekeleza kile kilicho sahihi ukiwa na mtazamo mzuri, hatimaye utaafikia matokeo mazuri. Una madhumuni au huna madhumuni? Basi wikendi hii nataka nizungumze na nyinyi kuhusu nguvu ya mtazamo wako. Je, unajua kwamba mtazamo wako hubadilisha kila kitu? Mtazamo mzuri unaweza kukufanya uishi maisha mazuri, na mtazamo mbaya unaweza kukufanya uishi maisha duni. Katika Waefeso 4:22 mpaka 24, haya ni maandiko ninayopenda sana. Mstari wa 22 unasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani, mvue utu ambao haujafanya mpya, unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Hapa anasema achana na tabia ulizokuwa nazo hapo zamani kabla hujaokoka. Sasa wangapi kati yenu wanajua kwamba ingawa tumeokoka na kweli tuna utu mpya, bado tunaweza kwenda na tuchukue utu wa zamani kutoka kwa kabati na tuuvae ikiwa tunataka kufanya hivyo? Kwa hivyo ni sharti uhakikishe umeua utu wa zamani. Utu wa zamani umekufa, lakini ni sharti ukumbushe umekufa. Basi anasema mvue utu wa zamani. Hebu turuke mstari wa 23 kidogo. Mstari wa 24 unasema mkavae utu mpya uliofanywa mpya, ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hivyo ni hatua rahisi ya kuchukua, na ni kwamba unapaswa kuachana na tabia ulizokuwa nazo zamani na uwe na tabia unazopaswa kuwa nazo. Rahisi kabisa. Ni vipi naweza kufanya hivyo? Mstari wa 23 ndiyo daraja. Ndiyo daraja la kuvuka kutoka kwa maisha ya zamani na kwenda kwa maisha mapya. Na wakati wote, kila mtu aseme wakati wote. Sasa unaona watu wasio na madhumuni hawazingatii sana swala la wakati wote. Na wakati wote mfanye wapya katika roho ya nia zenu. Napenda tafsiri ya Amplified. Muwe na mtazamo mpya wa kiakili na kiroho. Kuna yeyote hapa ambaye alikuwa na mtazamo mbaya kuhusiana na jambo lolote leo? Wale waliosalia mnahitaji kuwekwa huru au... Sikiliza, siwezi kumbuka vizuri sana, lakini najua kwamba hivi leo karibu mara 7 au 8 hivi ilinibidi nifanye maamuzi ya haraka tena kwa kukusudia kurekebisha mtazamo wangu. Kwa hivyo sijali umeokoka kwa muda mrefu kiasi gani au wewe huomba kwa muda gani kila asubuhi. Itakubidi wakati mwingine uamue kama utakuwa mtu mwenye madhumuni au mtu asiye na madhumuni, ambaye anatawaliwa na hisia zake. Kwa sababu kuna mambo fulani yalinifika, si mambo makubwa, mambo madogo ambayo yalinifanya nijihisi vibaya. Leo usiku ilinibidi nijaribu karibu mara 7 kuweka lenzi zangu za macho, na sikupenda jambo hilo. Kisha nikachukua spray yangu ya nywele, lakini haikufanya kazi. Nilipojaribu kuifinya spray hiyo, badala ya kunyunyiza ilivuja tu, na nikafikiri niko barabarani, sina spray, haifanyi kazi, lenzi zangu za macho nazo zinanisumbua, nafunza kuhusu mtazamo. Jamani. Na unaona, mtu ambaye amekusudia kudumisha mtazamo mzuri, hiyo haimaanishi yeye huhisi kuwa na mtazamo mzuri. Hata haimaanishi kwamba kuwa na mtazamo mzuri ni jambo linaloonekana kuwa la haki. Lakini anafanya hivyo kwa sababu anafahamu ndani ya moyo wake kwamba neno ni ukweli na kwamba tukifanya mambo jinsi ambavyo Mungu anatuambia tuyafanye, tutamiliki kile ambacho Mungu anataka tumiliki. Lakini si kupitia njia ya mkato. Huwa anasema wakati wote hakuna baraka za haraka haraka. Katika dunia leo unaweza kupata kila kitu kwa haraka, chakula cha haraka, picha za haraka, kila kitu kwa haraka, usafishaji wa haraka, lakini huwezi kupata baraka za haraka. Njia ya kipekee ya kuzipata ni kupitia njia ndefu. Hakuna ukomavu wa kiroho wa haraka. Ni sharti uipate pole pole. Huwa tunasafiri kwa ndege mara kwa mara, na niligundua jambo hili kuhusu ndege na nikafikiri ni la kusisimua. Ndege ina chombo kinachoitwa kipima mtazamo. Ningefikiri kinapaswa kuitwa kipima muinuko, lakini ni kipima mtazamo. Na huwa kinaonyesha mahali ndege ilipo kulingana na upeo wa macho. Upeo wa macho unaweza kuwa wa kawaida au wa wastani. Ndege inapopaa juu, huwa inasemekana ina mtazamo wa kuangalia juu. Inaposhuka chini, inasemekana ina mtazamo wa kuangalia chini. Kwa hivyo, ikiwa upeo wa macho unawakilisha maisha ya kawaida ya wastani, tukidumisha mtazamo wa kuangalia juu, basi daima tutakuwa tunapanda juu maishani na tutakuwa na maisha mema kushinda ya wastani. Lakini tukiwa na mtazamo wa kuangalia chini, daima tutaishi maisha ambayo kidogo yako chini ya wastani, maisha yaliyo chini kidogo kuliko yale tunayoweza kuwa nayo na chini kidogo ya yale tunayotaka. Nawaambia ukweli, hata tukizingatia mahubiri yote ambayo tumewahi kusikia kuhusu swala hili, bado sidhani tunaelewa nguvu ya mtazamo wetu. Kile ambacho unaweza kutufanyia ikiwa ni mzuri na kile ambacho unaweza kutufanyia ikiwa ni mbaya. Huwa natafakari sana kuhusu Yusufu kwa sababu alipitia mambo magumu na alikosewa sana, lakini bado alionekana kuwa na mtazamo mzuri. Eti kwa sababu alikuwa na ndoto, kaka zake walimuuza kama mtumwa na wakamtupa ndani ya shimo. Lakini baada ya miaka mingi, miaka mingi baadaye, hata baada ya miaka 13 ndani ya gereza kwa kosa ambalo hakulifanya na kujipata katika hali mbalimbali ambazo alitendewa mabaya, yani si mara moja tu, lakini mara kadhaa alitendewa vibaya. Je, umewahi kuwa katika hali ambazo ulitendewa mabaya na ukakosewa haki? Amen. Lakini hatimaye anajipata ndani ya jumba la mfalme. Na wakati mwingine huwa anatamani kitabu cha Mwanzo kingeeleza kwa kina jinsi mambo yalivyokuwa magumu kwake. Hakisemi mengi. Ukizingatia hadithi yake juujuu utaona kana kwamba Yusufu alikuwa mtu ambaye kwa kawaida alikuwa mtu mwenye furaha ambaye mambo yalikuwa mazuri kwake, kwamba ilikuwa rahisi kwake kuwa na mtazamo mzuri. Lakini kuna kifungu kimoja katika Zaburi 105 ambacho kinatudokezea kidogo jinsi ambavyo huenda mambo yalikuwa magumu kuliko vile tunavyofikiria. Na ni Zaburi 105:17 na 18. Zaburi 105:17 na 18. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Sasa hebu sikiliza hii. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Sasa kusema ukweli, baadhi yenu huenda hamuelewi hali hiyo, lakini ikiwa umewahi kupitia hali hiyo, basi utaielewa. Kwa sababu kile wanachosema hapa ni kwamba kile alichopitia kilimuumiza sana kiasi kwamba hata hakuweza kujieleza kwa maneno. Na kile alichopitia, kufungwa gerezani, watu waliosema uongo juu yake, kile kaka zake walimtendea, kujua jinsi baba yake alivyohisi, mambo yote mbalimbali aliyopitia yalibadilisha roho yake. Na badala ya kudhibitiwa na vyuma hivyo vilivyokuwa mikononi mwake na miguuni mwake, roho yake ilikuwa kama chuma na aliweza kutekeleza mapenzi ya Mungu. Lakini wacha nikwambie jambo, yeyote anayepitia mambo magumu maishani na adumishe mtazamo mzuri, hilo ni jambo analofanya kwa kukusudia. Huwezi kuwa mtu asiye na madhumuni na ufanye hivyo. Ni sharti kusudie kufanya hivyo, na tunafanya hilo kwa utukufu wa Mungu, si tu ili tupate tuzo, lakini ni kwa utukufu wa Mungu. Unajua, katika kazi yangu watu huniuliza kila wakati, ni kitu gani unatumai kutekeleza mwaka huu? Maudhui makuu ya mafunzo yako yatakuwa nini mwaka huu? Mimi husema yamkini nitazungumzia jambo lile lile, kwamba watu wanahitaji kukomaa, kwa sababu naamini hiyo ndiyo Mungu anataka kuona katika kanisa lake. Anataka tuweze kwenda huko nje duniani na tuishi maisha yanayomwakilisha. Haijalishi kile tunachofanya hapa ndani, ni kile tunachofanya huko nje ndicho cha maana zaidi. Na unajua ni rahisi wakati taa zinawaka na mziki ni mtamu na kuna wahubiri wazuri na kuna mambo mazuri yanaendelea. Ni vizuri kuwa na furaha, kupiga makofi, unajua. Lakini ukweli ni kwamba mwishowe utaenda nyumbani. Poleni, lakini ibada itaisha na itabidi mwende nyumbani. Na huko ndiko mambo yanapaswa kuwa mazuri. Huko ndiko mambo yanapaswa kubadilika. Jamani, semeni amen. Mwinuko wa ndege au mtazamo wa ndege, napenda hii, unaweza kubadilishwa na rubani mradi aamue kufanya hivyo. Na ukiwa na mtazamo wa kuangalia juu, idumishe kwa vyovyote vile. Lakini ukiwa na mtazamo wa kuangalia chini, basi nataka nikuhimize ufanye uamuzi usiku wa leo kwamba hutaendelea na mtazamo wa kuangalia chini, bali utarekebisha mtazamo wako usiku wa leo kabla hujaondoka mahali hapa, kwa kufanya uamuzi kwamba hii ndiyo hali ninayopitia, lakini nitajifunza kuwa mshindi katika hali hii. Napenda ukweli wa kwamba Mungu ametupatia uhuru wa kufanya maamuzi. Napenda ukweli wa kwamba hata shetani akijaribu vipi, hawezi kunifanya niwe na mtazamo mbaya. Anaweza kujaribu, anaweza nijia kwa hasira, anaweza nikabili kwa njia 100 tofauti, lakini kama nimechagua kuwa na mtazamo mzuri, hawezi kunifanya niwe na mtazamo mbaya, nawe hawezi kukufanyia hivyo. Amen. Na bila shaka unajua lazima kuna watu wanaofikiria, ndiyo, ni rahisi kwako kusema hivyo, hujui yale ninayopitia. Usiku wa leo, sijui unapitia nini wakati huu, lakini najua kwamba usiku wa leo huenda kuna watu wengi zaidi hapa ndani wanaopitia hali ngumu sana kushinda wale ambao wanaweza kuketi hapa na waseme kila kitu maishani mwangu kiko shwari kabisa. Naelewa vizuri mambo mengi niliyoyapitia hapo zamani na kidogo nahisi kama Yusufu. Nilipitia uchungu mwingi sana na roho yangu ikawa kama chuma. Na hiyo imenifanya niwe mwanamke imara katika Mungu. Kuanzia kudhulumiwa kingono na baba yangu nikiwa mtoto. Na huwa natafakari mambo hayo yote ya zamani wakati huu na kusema ukweli, mambo ambayo nilifikiri kuwa maadui zangu yamekuwa marafiki zangu wa karibu. Kwa sababu hali ambazo Mungu amenipitisha zimenifanya niwe jinsi nilivyo leo na zimeniwezesha kuwasaidia watu wengi zaidi. Na badala ya kuwa na machungu tunapokuwa na matatizo, matatizo hayo yanapaswa kutufanya tuwe bora zaidi. Sisemi ni mazuri, sisemi mambo hayo ni ya kufurahia, Nadhani huenda Yusufu alipitia mambo magumu sana. Unajua, kidogo ni sawa na wakati Danieli alikuwa katika shimo la simba na hakuwa na wasiwasi. Ni kama alichukua tu jiwe na akalala usiku wote. Lakini naona ni lazima alitetemeka kidogo na alikuwa na wasiwasi kidogo alipokuwa ndani ya shimo hilo la simba. Ni sharti tuwe na madhumuni ili tuwe kile ambacho Mungu anataka tuwe. Wangapi kati yenu wanaelewa kile ninachosema ninapozungumza kuhusu tofauti ya kuwa mtu mwenye madhumuni na mtu asiyekuwa na madhumuni? Na unajua wakati mwingine hatuhisi kuwa wenye madhumuni. Nilifunza ujumbe mmoja mara kadhaa mwaka huu na nitaufunza tena baadaye katika runinga. Unaitwa, Je, umepoteza ari yako ya kusimama na kuondoka? Na unajua ikiwa umeshapoteza ari yako ya kusimama na kuondoka, basi una uamuzi mmoja tu wa kufanya, na ni kuipata ari yako tena. Huwezi tu kuketi na ungoje mpaka uhisi unataka kufanya kile kilicho sahihi. Viktor Frankl alipokuwa katika kambi ya waliotekwa nyara nchini Jerumani, alisema, uhuru wa mwisho wa mwanadamu ni ule ambao hakuna mtu anayeweza kukupokonya, na ni kuamua mtazamo utakaokuwa nao katika hali zote za kimaisha. Basi huyu ni mtu ambaye yuko katika kambi ya waliotekwa nyara, na hapo walikuwa wanateswa kwa njia mbaya ajabu, na bado alisema kuna kitu kimoja ambacho Hitler hawezi kunipokonya, na ni uamuzi wangu wa kudumisha mtazamo mzuri. Hilo ni jambo la ajabu, sio? Jambo la ajabu sana. Mtazamo wetu ni dhihirisho la fikira zetu. Na unajua, jambo la kusisimua kuhusu mtazamo ni kwamba mtazamo ni kitu ambacho huwezi kukificha. Unajua nini? Utajidhihirisha usoni mwako. Utajidhihirisha katika ishara za mwili wako. Mtazamo wako, ikiwa unafikiri kwamba kitendo ambacho mtu amefanya au jambo alilosema ni la kipumbavu, usipofungua mdomo wako, sisi hufanya hivi. Dave akifanya kitu ambacho sikubaliani nacho, nitafanya hivi. Na je, ishara nyingine ya basi, kama una mtazamo fulani, utajidhihirisha usoni mwako katika ishara za mwili wako. Hata ukisema maneno sahihi, sauti yako haitakuwa sawa. Nakumbuka wakati Mungu alikuwa ananinenea sana kuhusu kuwa mke mnyenyekevu. Jamani, hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu. Basi, hatimaye nilifikia mahali ambapo Dave aliponiambia nifanye jambo fulani ambalo sikutaka kulifanya, nilisema, ndiyo mpenzi. Sasa wangapi kati yenu mnaweza kuona wazi kwamba kwa kusema ndiyo mpenzi, kimsingi nilikuwa nasema sawa nitafanya, lakini sijafurahia. Katika Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka 7 tunaona hadithi ya Kaini na Abili, na nataka nionyeshe kitu kuhusu hadithi hii ambacho nadhani ni muhimu kuzingatia. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake, wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Sasa unaona, kuna kitu kilichokuwa kinaendelea moyoni mwake ambacho kilijidhihirisha usoni mwake. Umeona hiyo? Kilikuwa moyoni mwake, lakini kilijidhihirisha usoni mwake. Alikuwa ameghadhabika sana, na kwa hivyo alihuzunika na kusononeka. Sijui kuna watu wangapi duniani ambao wana ugonjwa wa sonona, na wakisema ukweli kabisa watakubali ni kwa sababu ya hasira au machungu au chuki. Lakini pia kuna sababu zingine pia za sonona. Kuna vyanzo vya kimwili ambavyo vinaweza kusababisha sonona, kuna vyanzo vya kihisia vinavyosababisha sonona, lakini mara nyingi ni kitu ambacho hakihitaji utumizi wa dawa, ni kitu unachopaswa kukabiliana nacho. Si wakati wote, lakini mara nyingi. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Sasa sikiliza mstari wa 7. Kama ukitenda vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Lakini sasa sikiliza hii, walakini yapasa uishinde. Kwa hivyo ni wajibu wa nani kushinda majaribu? Ni wajibu wa nani kushinda dhambi? Ni wetu, lakini si bila usaidizi wa Mungu.
Lakini unaona, ukweli ni kwamba Mungu ameshatuandaa kutekeleza mema. Semeni, naweza kutenda mema. Wengi wenu hamkusema hivyo kutoka moyoni mwenu. Unaona, ukweli ni kwamba sisi kama wanadamu hatuko tayari kukubali ukweli huo kwa sababu tunataka kufikiria kwamba hatuwezi kujizuia. Je, mmeanza kufurahia mafundisho haya? Watu wawili wameanza kuyafurahia. Hiyo ni sawa, mimi nafurahia. Sasa, mjukuu wangu, binti yangu aliniambia kwamba mume wake, yani mkwe wangu, alimwambia mjukuu wangu afanye jambo fulani asubuhi moja wiki iliyopita, na mjukuu huyo wangu ana tabia kama zangu sana, ila tu mimi nimerekebishwa kwa miaka 70. Ana miaka 12 peke yake. Kwa hivyo yeye ni Joyce Meyer mdogo ambaye hajavunjwa wala kusulubishwa hata kidogo, na hata anafanana na mimi sana. Anaitwa Emily. Basi babake alimwambia atandike kitanda chake na akasema hapana. Basi wakawa na ubishi na alikataa kuomba msamaha, alikataa kabisa kuomba msamaha. Binti yangu mamake aliniambia kwamba aligundua kwamba Emily alikuwa na huzuni, hakuwa mchangamfu mchana kutwa. Hatimaye saa 11 adhuhuri alienda kwa babake na akaomba msamaha, na mamake alisema, niligundua kwamba alibadilika mara moja na akawa na furaha tena. Kuna ujumbe mkubwa sana hapo, kwa sababu alikuwa na jambo ndani yake ambalo halikuwa limetatuliwa. Mmenisikia? Unajua, ikiwa huna furaha leo, pengine unapaswa kuchunguza kile ulichofanya jana ambalo bado halijatatuliwa. Kuna usiku moja sikuweza kulala, sikuweza kulala, sikuweza kulala. Ilikuwa kama saa 11 asubuhi na kwa kawaida mimi hulala vizuri sana. Basi hatimaye niliamka na nikasema, Mungu, nini mbaya? Afadhali ningemuuliza saa 4 usiku. Mara moja alinionyesha kitu ambacho nilifanya siku iliyopita, kwamba nilimkosea mtu fulani na nilihitaji kutubu na kumwomba msamaha. Nilimwomba Mungu msamaha. Nilisema punde nitakapoweza kumpigia simu nitamwomba msamaha, na nikarudi kulala. Unajua nini? Mungu anatupenda kiasi kwamba hawezi kutuacha peke yetu katika makosa yetu, na atatusumbua na atusumbue na atusumbue mpaka tutakapoamua kufanya mambo yetu kama anavyotaka. Mungu ametupangia maisha ya kuwa juu, na ni sharti tuwe na mtazamo wa kuangalia juu ikiwa tunataka kufurahia maisha anayotaka tuwe nayo. Nataka nyinyi wote mpae juu zaidi mwaka huu. Sisi ni vichwa wala si mikia, tuko juu wala si chini. Tunaweza kukopesha wengine wala tusikope. Lakini si kama tuna mtazamo wa kuangalia chini. Ni sharti tuwe na mtazamo wa kuangalia juu. Na kila siku, kila mmoja wetu atahitaji kuchagua kujisikitikia au kuwa na mtazamo mzuri. Kila mmoja wetu. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.